Asanteni sana Wakenya. Kwanza nitawasalimia mjambo.
Hatujambo.
Asanteni sana pote watu walipo wa Kenya, nchi za nje. Kuna mambo nataka tu kuongea ambayo inaendeshwa na William Samoei Ruto katika nchi yetu ya Kenya. Na kwanza nataka niseme ya kwamba kwa sababu jana mliona wamekata passport ya maandamano, na nataka niambie Ruto, tunajua yeye ni dikteta wenye anasemanga, na tunajua alitishia wabunge na wakafanya venye anataka. Na mimi nashangaa kwa sababu hii kitu ni kama ilikuwa imepangwa ianzwe na Wakale, kwa sababu ukianza ile majina ambayo walianza kuita yote ilikuwa ya Rift Valley. Na mimi nataka niseme kwa sababu wewe Ruto ni dikteta, jitayarishe watu kuandamana, kwa sababu hiyo ni passport umeshatupatia, hatuhitaji kukuuliza. Na mimi nataka niambie Kindiki, juzi nimeona ukisema ya kwamba hakuna maandamano. Baba alikuambia jana, rudi kwa shule usome, kwa sababu ni kama umesomea law na hujui law inaongea kuhusu nini, haujui maana ya maandamano, haujui katiba ni nini. Katiba inaeleza kila mtu ako na haki ya kuandamana na kila mtu ako na haki ya kujiexpress. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii kampuni ya William Samoei Ruto pamoja na Kathiata, nataka niwaeleze na niwapashe habari ya kwamba next week baba atakapoongea, hakuna kitu ingine baba anakuja kuongea pasipo kutoa tarehe ya maandamano, kwa sababu sisi hatuwezi ongozwa na watu madikteta, hatuwezi ongozwa na watu ambao wanaamua watupange na wanatupanga kweli kweli. Badala ushughulikie wananchi wapate chakula kwa tumbo, wewe unaambia mtu mjengee nyumba na huyo mtu ako njaa, huyo mtu ana mbele na nyuma. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, jana nilikusikiza sana ukiongea mambo ingine yenye ieleweki, ukijitetea, lakini mimi nataka nikukumbushe wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta nyumba zilijengwa na hakuna shilingi ya Mkenya yenye Uhuru Muigai Kenyatta aliguza akawaambia ati ni wakati 3% ati nichukue 1.5 nijenge nyumba. Hakuna. Nataka nieleze William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua ya kwamba hii Kenya venye ulisema wajinga walikufa ama wajinga waliisha, kweli wajinga wako. Na wewe tukihesabu kwa watu wajinga unaweza patikana ndani, kwa sababu huwezi tuambia wajinga waliisha na unakuja kutuforce ati ni lazima nyumba ijengwe, ati ni lazima content creator wakati wa sasa umetoa 15% umeleta mpaka 5%. Wakina Jalango wajinga wale walikuwa na Papa Shirandula. Jalango kama si kuwa content creator hakuna mtu angejua Jalango ako hii Kenya. Jana aliepa kwenda kupiga kura kwa sababu alijua pesa yenye amekula akienda kupiga no watamnyonga nayo. Na mimi nataka niambie Wakenya, venye Kenya inaenda si kuzuri. Kenya inaelekea mahali pabaya na ni lazima tutaongea. Wale wanasema napiga kelele, lazima mimi kama Okanga nitapiga kelele, kwa sababu niko na haki ya kuongea, niko na haki ya kutetea wananchi, niko na haki ya kutetea kila mmoja, uwe Mkikuyu, uwe Mnandi, uwe Mjaluo, uwe Mluya kama mimi, uwe Mteso, uwe Mkisii. Okanga ako na haki ya kutetea kulingana na katiba yetu ya Kenya. Na wale watu wanasema ya kwamba ninafanya makosa, Ati nafanya makosa kuongea, ati mimi napigia serikali kelele. Enda hata uambie mama yako apigie hiyo serikali kelele.
Hapo kweli.
Beba mama yako pia apigie hiyo serikali kelele,
Hapo kweli.
Hapo kweli.
kwa sababu sisi hatuwezi umia ati kwa sababu Ruto ni president, ni dikteta. Tutaongea yule utaua uwe.
Jaribu.
Ruto ukitaka kuniua kwa sababu na kukosoa, kuja mchana uniue, Wakenya wajue umeua Okanga juu ya ukweli, kwa sababu tumechoka. Kila wakati Ruto ni kutenga, kila wakati Ruto ni kutenga, kila wakati Ruto ni kutenga. Hata hizi manyumba Ruto hatajenga. Niko sure Ruto ametenga tu pesa ya kupora ya 2027. Na mimi nataka niulize baba, kama hii biashara tunafanya hii biashara ili kutengeneza 2027 haina haja, kwa sababu wananchi wamechoka. Amua kama ni maandamano, twende maandamano mwezi moja. Wale watabahatika kusurvive wabadike, wale wataenda na risasi waende na risasi. Hata Biblia inasema wakati Mungu aliita Nuhu akawaambia njooni tujenge safina, kuna watu walikataa na kuna watu wale walikubali. Nuhu akajenga safina. Biblia inasema mvua ya mafuriko ilikuja, wengine wakasema tutapanda juu ya miti. Maji ilijaa ikafunika hiyo miti. Mungu akaambia Nuhu, chukua familia yako na kila mnyama, ikaingia mbili mbili. Wakaingia kwa safina na safina ikaenda juu ya mlima. Watu wengine wakapona, kizazi kikaendelea. Kwa hivyo Raila Odinga, wale ambao wanatoka Azimio, usiwagwamilie, wacha waende, wachane nao waende. Hao ndio wanaleta nuks katika Azimio. Mtu kama anataka kwenda UDA, panga virago zako, enda roho safi. Hatujagwamilia mtu Azimio. Wale watu wako Azimio wametosha. Namba ikipungua, ukitoka mmoja, watu 20 wanaongezeka. Azimio ni chama ambayo imebeba Wakenya wote, na baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa hii Kenya atatokea kupigania Kenya kama Raila Amolo Odinga, kusimama na haki kama Raila Amolo Odinga, kupigania wanyonge kama Raila Amolo Odinga.
Ukweli. Ukweli hiyo, ukweli hiyo. Kweli.
Raila amefanya kazi, Raila apewe heshima. Hata kama nyinyi wa Kalenjin mnadharau Raila, peeni Raila heshima yake. Mnanisumbua kwa simu kila wakati ati natusu Ruto kwa simu na watoto wa Ruto wanaona YouTube. Kwani Raila hana watoto? Saa zile Ndindi Nyoro, wakina Mwaura, wakina Gachagua wanatusu Raila hajatahiriwa. Raila hana wajukuu, Raila hana watoto. Nyinyi tu ndio mumezaa watoto wenu, haifai waone matusi yenu. Tuheshimiane, tuheshimiane. Kila mtu ako na mtoto na kila mtu mtoto wake anawatch YouTube. Ukikuja mbaya nitakuja mbaya, ukitusi Raila nitakutusi. Tuheshimiane. Raila apewe heshima yake kama kiongozi wetu, tunampenda for free. Ruto watu wanampenda kwa sababu anawapeanga pesa, ananunua watu na 100. Mkutano ikiwa Mejja Donk anazunguka hapa na mabasi. Nataka niambie watu wa Matungu, nakuja huko. Na Burinda alipiga yes, nakuja tupambane na yeye huko. Huyo ndio nilikuwa nimengojea. Peter Oscar na Burinda alipiga yes. Mjinga sana. Unaongezea watu wa Matungu ushuru. Wewe ni pumbavu. Tupatane Matungu, tutamenyana na wewe. Mambo ingine,